Na watu wangu huko Dar es Salaam, Mungu akitujalia, unajua kulikuwa na mvua hapa katikati tena ambayo kidogo imetu destabilize, lakini compaction ya ule uwanja wa nyasi bandia utakamilika leo, na Mungu akitujalia kwenye wiki mbili nyasi bandia zitawekwa tayari, huku ule uwanja mwingine ambao una natural pitch utakuwa tayari. Mungu akitujalia kwenye mwezi wa 11 mwishoni, 12 mwanzoni, tunataka tumuombe Mheshimiwa Rais awe mgeni wetu rasmi ili tuweze kuwa na ufunguzi siku moja, alafu siku ya pili tufanye AGM wa mkutano mkuu.
Kabisa. Na mnapojenga uwanja ndo hapo utajenga na academy, sio?
Ndio, na hiyo fikra ya academy pia lazima tuongelee. Ni shabaha yetu ni kuwa na mascout waende nchi nzima waweze kuwachagua watoto ambao wana vipaji vizuri. Tuwe na under 12, watoto chini ya umri wa miaka 12, 14 na 16. Sisi tutawalipia malazi, tutawalipia academics yao, yani shule, na tunataka sasa hapa kwa msaada wako tuweze kuingia kwenye partnership na hizi klabu kubwa ambao wanaweza kututumia makocha. La kwanza wafundishe makocha wetu wa Tanzania, lakini pia ili tuweze kujenga a youth academy. Kabisa. Mimi naipenda Simba, nasema ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kwa hivyo sisi shabaha yetu ni kuifanyikisha Simba ichukue taji la Afrika. Kwa hivyo hatutalala mpaka lile lifanyike. Kwa hivyo Mungu atusaidie.